Na walikuwa wengi, kila mtu na kitengo chake.
Si ule mtu ehe. Na wale wengine kabisa mpaka waliochora ramani walitoka huko Moshi mjini huko, walikuja na vijana wao.
Professional wale kabisa.
Ehe, yani watu walikuwa wanajua wanachokifanya.
Mm.
Kwa hiyo Jumatano sasa tukawa tuna kazi ya kusafisha tu na kupiga piga rangi, kufungua madirisha, ndio anatuma hela kwa hao kaka zangu wengine, anawaagiza tao kwa ajili ya kwenda sijui kuchukua mapazia, wakaenda akachukua mapazia akawapa tena hela nyingine ya kuleta magodoro.
Mm.
Magodoro yale magodoro fulani hivi yalikuwa magumu sana mazuri QFL kama unakumbuka.
Mm.
Wakaenda akachukua magodoro mengi. Gari imekuja na magodoro kama 20 hivi.
Mm.
Si unajua msibani watu wanalaga laga kwenye mikeka, wanatandika mikeka hivi.
Mm.
Kwa hiyo wale wanatandika mikeka afu magodoro. Magodoro yakaja, vitanda ndo havikununuliwa, magodoro ndo yakawa yametandazwa kuanzia sebuleni kwenye hivyo vyumba, magodoro yanawekwa hata mawili mawili matatu kwa sababu ya watu wanaokuja msibani.
Mm.
Siku ikaenda, ile siku ikaenda, usiku ikaenda, usiku ikaenda. Sasa ile siku ya Jumatano kuamkia Alhamisi, siku ya kuzika, mama yake akiwa amekaa, tumekaa hivi, wamama wanaimba zile nyumba za matumaini. So unajua tena kesho asubuhi ndo siku ya mwili unafanyaje, unaripoti.
Mm.
Maana wala anatoka Jumatano huku kama saa 10, wanatoka Dar es Salaam Jumatano kama saa 10, watafika Moshi saa 11, saa 10. Wanatulia sehemu ndo wanafikisha mwili asubuhi. Kwa hiyo zile sala kwa ajili ya kuwapatia watu nguvu kwa sababu ya msiba wa kesho, kuwatia watu imani, au watu wanasafiri na mwili wafike salama. Tunakaa pale tunaimba imba, mama akatoka nje na mama mwenzie kama mke mwenzie. Yaani mke mwenzie amini mke wa shemeji yake.
Wanaitaga mjengezi.
Mjengezi mwenza sijui ni nini.
Mm.
Ndo amemsindikiza kwa ajili ya kwenda huko short call. Sasa wanatoka hivyo nje wakakuta majani ya sungura yamechumwa.
Mm.
Yamechumwa mengi majani ya sungura.
Mm. Mm.
Mama yake akajiuliza nani kaleta majani ya sungura? Akaanza kulia. Kwa sababu anaoletaga majani ya sungura ndio huyo Shukuru. Akaanza kulia. Akaambia nani ameleta majani? Mbona sioni watoto wadogo hapa? Nani amekata majani? Akauliza, akauliza, akauliza. Mpaka akatuambia sisi, nani kaleta haya majani ya sungura? Mimi nikamwambia watoto wenzie wamejua tu sungura zake hazijala wamele. Mimi nikachukua yale majani nikatia kwenye sungura kwa sababu nilikuwa nawapenda sungura. Basi tu mimi nikawapa majani. Na mimi niliona tu hivyo kwa wepesi wa kichwa changu, mimi niliona tu hawa watoto wenzie, hawa watoto wengine wa mtaa maskini wanayesoma naye wameshajua mwenzao amefariki, kwa hiyo na wanakujaga wote kwa kila mtu kila siku anataka rafiki, njoo angalia sungura zangu, njoo angalia sungura zangu. Ndio ameleta. Me I was believing on that. Majani yameletwa kama saa 2 saa 3 usiku. Majani yamechumwa kabisa ya sungura mengi. Mimi nikatilia kwenye sungura, nikafunga mlango wao, nikaachana nao, nikaenda huko kuimba imba.
Mm.
Tumeimba imba, tumeimba imba, tumeimba imba. Basi Lisa mimi sasa hizo nawasiliana, nasema si tumeshaanza safari, tumesha hivyo ndo tuko tunatoka saa hizi, tupo sijui maeneo ya wapi, tuko sehemu gani, tuko sehemu gani, tuko sehemu gani. Na huo usiku watu ndo wanaimba, wanafanyaje, wanafanyaje. Hapo sasa hizo maandalizi yote kule ni as I told you before. Kule kukiwaga kuna msiba lazima kupikwe mapilau, manini, kuna kuwaga kuna buffet kabisa. Kwa hiyo mavitu yote yapo na hiyo nyumba watu washaanza kulala, hiyo nyumba mpya.
Mm. Mm.
Watu wengine wako kwenye hiyo nyumba nyingine, mama mtu tena ndo alikuwa yuko sebleni na hao watu kwenye nyumba mpya.
Kwenye nyumba mpya.
Hiyo nyumba nyingine wanakaa wale wababu wale wa matambiko tambiko ndo walikuwa wanakaa. Na hivyo mbuzi wa maamisho wamepelekwa kwa jirani kwa sababu watu wako busy hawana muda wa kushughulika na mbuzi. Tukakaa tukakaa tukakaa, basi sasa ananiambia tunakaribia sasa hivi tuko kaa tunaitafuta njia panda. Njia panda sasa ni sehemu kama si mbali sana. Hiyo inafika kama saa ngapi hivyo, wakatulia pahali kunaitwa Mamsera huko. Wakakaa kama dakika 2 kwa ajili ya kupata pata kitu chakula na nini na nini.
Mm.
Ile imefika saa mkoani. Moja ndo ilihifadhi mwili na baadhi ya watu, nyingine imebeba tu watu wa kuzika. Ni watu wengi. Ni mtu alikuwa na a lot of friends.
Mm.
Yaani marafiki wengi.
Mtu mwenye hela hawezi kukosa marafiki.
Ehe. Yaani marafiki wengi, yani kwa muda mfupi alikuwa na marafiki wengi. Imagine zile gari za mkoani mbili, Costa, na kuna watu walikuja na private car zao. Msafara umefika pale. Kama una vile unajua watu wanakuwa excited kuona marehemu kaletwa na nini. So unajua hizo udaku ziko. Kaletwaje kweli yule mtoto kafariki hivi hivi. Hivyo tena wamama ndo wanamshikilia huyo mama huko ndani, ndo anaweuka sasa, ndo anaweuka, mwili ndo umewasili asubuhi kama saa 12. Watoto wengine wanaenda, watoto wenye wanaenda shule, watoto wanasoma naye sasa. Wamefika Fika na uniform, wamekaa tu, wamekaa tu, wamekaa tu.
Mm.
Basi mwili ukaingizwa ndani. Hapo palivurugika kuliumana, yani kulikuwa kuna ngori, watu hawaelewi, yani kumeendaje, yani kuko hovyo. Si unajua tena msibafu ni mtoto mdogo, hivi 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 na hivi.
Mm.
Watu wanangoja kwamba babu atatoka kwenye zile gari amemleta mdogo wake nyumbani.
Mm.
Basi Lisa ndo anatoa taarifa kwamba babu hajaja. Watu wanashangaa, hajaja. Kwa hiyo wewe ndio umekuja na mdogo wako peke yako. Yaani kwenye ndugu yeye ndo alikuja na mdogo wake. Ndugu wengine watu wanakaaga kule kule huko Tarakea. Mama akamwambia kwa hiyo baba kakako akakupa mdogo wako uje naye peke yako.
Mm.
Akampigia simu. Akamwambia mama, akamwambia wewe basi sasa ameshafika yeye, mwili umeshafika washukuru wewe. Mama utaniwia radhi, mimi siwezi kuja, niko na very important issue ya kufanya.
Mm.
Siwezi kufika msibani. Kwa chochote kitakachotokea utanipigia simu utanieleza. Akakata simu akazima simu. Sasa ni mama amefiwa lakini ako na mambo mengi yanamtatiza kwenye kichwa. Basi sasa kuna na ndugu wengine wawili wa kiume, ana dada yake mwingine, lakini huyo ndio mtu alifanikiwa.
Na babu ndo alikuwa kaka mkubwa katika hiyo familia.
Ana kaka yake mkubwa.
Mm.
Anaimba kwaya kanisani tu vizuri, mtu ameshikilia imani, ana dada zake. Yaani yeye ni kama mtu wa nne hivi. Kwa hiyo familia kama mtu wa nne hivi. Ana dada yake mkubwa, ana kakake, ana dada wawili na kaka, alafu hao ndugu zake wengine.
Babu yeye ndo alikuwa amepewa sharti la kutokuhudhuria mazishi.
Kutokuhudhuria hasa ndugu asiwahi enda. Kwa hivyo mpigie tu mamake akamwambia mama niko na important things, na simu akazima. Akamwambia basi sasa kukiwa na uhitaji wowote wasiliana na mtu fulani na mtu fulani, lakini wale marafiki zake walikuwepo. Huyo Kishito alikuwepo na huyo Boni alikuwepo. Na ndio walikuwa watu kipaumbele, mmoja ameshikilia msalaba, mwingine ameshikilia picha ya marehemu, wale wako sambamba. Huyu Kishito alifika ile siku msiba unafika, lakini Boni alitoka Dar na msiba. Wakafika pale, mwili ukaingizwa ndani, hapa na pale, hapa na pale. Imefika fika saa ngapi, maturubali yashafungwa, watu wa mapishi washachukua vitu vyao wanaelekea kupika, watu wanaenda kuchinja mang'ombe. Saa 6 imefika, ndugu jamaa na marafiki wanatakiwa kuaga mwili kabla ya padri ajaje, ili padri akija akifanya ibada ni kwenda kufanyaje, kuzika. Muda wa MC tena kama nilivyo nilikwambia kuna wakapaga na MC akasema jamani, marafiki ndugu jamaa ambao hawajaaga mwili ni muda wa kuaga mwili.
Mm.
Wakaanza kitu kama saa 6 hivi wakamaliza kama saa 7. Saa 7 imefika kama dakika 45 padri akaja kwa ajili ya ibada ya mazishi. Padri akaja pale akasalisha, watu wakapata sakramenti, sadaka zikatolewa, akaanza kutoa mawaidha. Kuna muda wa kutoa mawaidha, mjiandae kukufa iko, sijui jiandaeni kila wakati.
Anawakumbusha.
Yeye anakumbusha. Alipokuwa anakumbusha pale akawa anasema tu imagine ni kijana mdogo amefariki. Mtu akishafariki ni Mwenyezi Mungu amependa. Hizi stori za kando huku sijui nani kafanya nini zinaleta mafarakano kwenye jamii. Muziwache. Mtu saizi akifa ukinunua pikipiki unaonekana wewe ndio umemuua. Padri akawa anasema inches fulani hivi ambazo zilikuwa very sensitive na ambazo zinafanya jamii isilete mgogoro mtu akifa.
Mm.
Ifike tu sehemu watu waelewane, mambo mengine yaendelee.
Endelee.
Basi at the end of the time padri alipomaliza ibada mtu akatakiwa kwenda kuzika ule mtoto. Basi akaenda kuzikwa. Hapo tena ilikuwa wakati mgumu kwa familia, ndugu jamaa, wanafunzi wenzie, palikuwa kumeumana umana, yani kuko hovyo.
Mm.
Akazikwa tu, hakuna kitu chochote kilichotokea kusema sijui kitu cha maajabu ajabu, hakuna kitu kilichotokea.
Mm.
Akazikwa. Kesho yake basi sasa ndo anampigia kaka yake simu, anamwambia uliniambia kwamba utakuja hivi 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 na hivi hivi na hivi. Yeye anaulizwa ni nini kimeisha, ni sukari ama ni nini? Hamna. Akamwambia hamna kitu ambacho kimeisha. Kwa hiyo sasa wale marafiki zake na babu ni marafiki pia wa kaka zangu, kwa sababu wamesoma wote na kaka zangu wamewatangulia, ni watoto wa mtaa mmoja wanaojuana. Sasa wakawa wanaendelea kupiga story, wanaendelea kupiga story, wanaendelea kupiga story. Sasa tumerudi sasa nyumbani ile udaku wa familia sasa.
Mm.
Bro wangu anasema, "Hawa watoto hii pesa wako nayo mimi sijaielewa.
Mm.
Mbona ni ghafla sana afu wako na hela nyingine, yani hata huwezi jua wameipataje. Yaani kuna namna watoto kumeenda." Yaani yeye bro anatuhadisia tu sisi.
Mm.
Anasema kuna vile kumeenda kwa hawa watoto, sio bure. Kwa sababu ni muda mfupi na wanamiliki hela, wana majengo, wana nini, wana nini.
Mm.
Story ya Shukuru ikaisha, maisha yakafanya nini?
Kaendelea.
Yakaendelea kama miezi miwili. Hapo mtu alikuwa hajapatwa bado na msiba ni Boniface. Yeye hajapatwa kabisa na msiba. Baada ya miezi miwili huyo Boniface anakuaga ana shemeji yake, mtu aliyemuoa dada yake.
Ni dereva bodaboda na pia na klabu yake ya mbege, sehemu watu wanauzauza mbege wana nini nini. Asubuhi ameamka zake vizuri tu, hana tatizo na mke wake, hana nini. Ameweka madumu yake, amefuata huko sehemu kwa kwenda kuchukua mbege kwa ajili ya kuileta, kwa sababu anawahi asubuhi ili usipewe imewekwa maji. Mtu ameenda kufuata mbege yake cream special.
Mm.
Anapiga kona, anaingia nyumbani kwao hapa kwenye baa yao. Gari iliko jia haifahamiki, gari ya mawe.
Mm.
Watu wanataka kuchimba mawe sehemu kuna gari kubwa zinachukuaga. Ikampitia pale pale akafariki. Yaani ghafla tu, yaani kama baada ya wiki kama mbili baada ya Shukuru kufariki, akapata ajali pale pale, shemeji yake akafa.
Mm. Mm.
Mke wake ndo anapiga kelele kwa sababu yani ajali ilimtokea kama mtu akiwa anaingilia kwake karibu kabisa na nyumbani.
Karibu kabisa.
Hivyo hivyo tena maneno yakawa mengi, maneno yakawa mengi, maneno yakawa mengi, mwisho wa siku akazikwa na huyo shemeji yake, alikuwa tu kijana kijana na yeye. Akafariki, story ikaisha. Hasa kwenye kichwa cha babu ile kitu ina spinning tu. Kwa nini mimi nilitoboa mguu alafu mdogo wangu ameumwa mguu na amefariki kwa ajili ya mguu? Kwa nini iwe hivyo? Kumbe kile kitu kinaendelea kumtafuna. Sasa kilichokuwa kinatokea kwa upande wa mama yake Shukuru, mama yake Shukuru baada ya Shukuru kufariki, zile sungura zote aligawa kwa marafiki zake asiwe anaziona. Kwa sababu alikuwa anaamini zinamtonesha kidonda.
Mm. Vidonda.
Sasa anamkumbuka Shukuru.
Anamkumbuka Shukuru.
Sasa cha ajabu, kila asubuhi akiamka anakuta majani ya sungura yamekatwa nyumbani kwake, na banda paka walishavunja, yani walishapafumua kabisa, hilo swala banda hamna, lakini anakuta majani.
Mm. Nyumbani kwake. Mm.
Anaamka asubuhi anakuta majani. Anajiuliza nani analeta majani huku tena, na kati jamani hamna sungura huku.
Mm.
Basi anayachukua anayatupa. Akaita watoto wote wa majirani ambao anajua walikuwa marafiki zake na Shukuru, akawa anawaambia, how many times mimi nawaambia msilete majani ya sungura huku? Kwa nini mnaleta majani na kati Shukuru hayupo?
Mm.
Ama hamjui Shukuru kama ashafariki na sungura zake nimegawa, kwa nini mnaleta majani?
Mm.
Akawasema watoto wa mtaani kote, yani kwa jazba, sitaki kuona majani ya sungura kwangu. Sasa akawa anaamshwa, mama kawape sungura zangu majani. Anaamshwa, yani like anaota lakini like it's real. Yani kama hata wewe I think ushai kuona kitu kama hicho. Kuna ndoto unaota lakini kama ipo kwenye uhalisia. Au kama ushai kuaga unapiga story na mtu amelala. Au umeshasinzia afu kuna mtu anakusemesha. Kuna vile unajua unachoongea lakini kuna vile pia umelala.
Mm.
Unakuwa upo trapped hapa hivi, uelewi ni kupi ni kupi.
Mm.
Sasa mama yake anasikia mtu anamwamsha, ma, anamuita hivyo hivyo, ma, ma, amka kawape sungura maji na majani.
Mm.
Mama, amka kawape sungura maji na majani. Mama yake anakurupuka basi anakusanya moyo, anaona tu ni kwa vile sijamsahau mtoto wangu.
Mm.
Akiamka anakuta tu pako kimya, hamna mtu. Akilala tena anasikia, mama amka, sungura wangu hawajawekewa majani. Amka kawape sungura majani. Akaamka kabisa mpaka akatoka nje. Akakuta majani usiku, ameamka kama usiku wa saa 5 hivi. Kwa kijijini usiku wa saa 5 ni muda hakuna watu.
Ni usiku mkubwa.
Usiku mkubwa tofauti na huku tao, huku kabisa daladala ziko, unapanda unaenda.
Mm. Mm.
Akakuta kabisa majani hapo nje na maji yako kwenye kopo.
Mm.
Yamechanganywa mwaloe vera. Wanapendaga kuwapa sungura maji yako na mwaloe vera kwa sababu ya kusema wanawatibu magonjwa, hata pia kuku.
Mm.
Akapata yako hapo nje. Banda la sungura lishavunjwa. Sungura amewagea marafiki zake. Akarudi ndani. Amelala sasa, hakusikia tu sauti paka mguso. Mtu anamwamsha anamtikisa, ma, ma amka, sungura wangu hajanywa maji wala hajapewa majani, kawape majani, anamtikisa. Yaani ila anaamka tu hivi kwa jazba, anakurupuka, anaona kivuli kinapotelea mlangoni, yani kama kinatoka yani. Yaani kama sio kivuli, yani unajua gizani mtu anakuwaga kama kimvuli kwenye giza.
Unaona kama taswira fulani.
Unaona kama taswira kwenye giza, lakini kwenye mwanga ndo kimvuli kinaonekana kama kimvuli, lakini kukiwa kwenye giza mtu yoyote hata akipita tu hivi kuna namna unaona kama ehe.
Mm. Kuna kitu unahisi.
Akaona kabisa kitu kimepita ila kama kimetoka kwenye hiyo nyumba kubwa ya huyo mwanae sasa huyo babu. Akawa anaona kama kuna kitu kimetoka. Akawasha taa, akaanza kufuatilia. By that time ndugu wengine wapo na wamelala. Wamelala pia huyo kakake na Basilisa wa kwanza huyo ambaye nakwambia anaimba kwaya, alikuwa tayari kuna mwanamke anaishi naye.
Mm.
Yaani yeye alioa kabisa, ile ndoa wanaitaga sijui msamaha wa Kristo sijui nini, mnaendaga watu wachache kwa kanisani mnafungishwa ndoa mnarudi. Alikuwa na ndoa ya that kind. Akamwamsha huyo mkwe wake, akamwambia nimeona kama mtu, alafu nasikia mtu fulani ananiamsha. Sasa wote wakaamini kwamba ni kwa sababu yuko na depression ya kumpoteza mtoto sio muda mrefu, na ndo mtoto ambaye ka last born, katoto kake kamwisho, anakaaga anakapenda, wanalala wote, wanaamka wote. Kwa hiyo ile kitu bado inamsumbua kwenye kichwa. Wakalala. Basi sasa yeye by that time akawa amerudi kwenye, alikuwa anasoma kozi ya kilimo na ufugaji. Kwa hiyo basi sasa naye anapigiwa simu, mamangu naona anaona hivi hivi na hivi.
Mm.
Mama anampigia simu anamwambia hivi hivi na hivi, naye akaamini kabisa kwamba huyu atakuwa na msongo. Lakini hali ikawa inapotea. Mama anaendelea na shughuli nyingine, mama anaendelea na shughuli nyingine. Siku nyingine tena amelala akaamshwa, mama warudishe sungura wangu. Yaani anasikia tu mtu anamuita. Anamuitaga mara tatu, mama, mama, kawarudishe sungura wangu huko aliko hawapewi maji wala majani.
Mm.
Yaani ni alikuwa hajalala hiyo siku kabisa yeye, yani anavodai. Alikuwa hajalala kabisa.
Mm.
Yaani anasikia kabisa ni sauti sauti kabisa. Na akikaa ile sauti inaongelea kama ipo kwenye corridor. Yaani haiko tena pale chumbani, kama mtu anaongelea yuko huko. Karudishe sungura wangu, hawajapewa maji wala. Mama akaamka anafuata ile sauti. Ile sauti inaenda inaelekea sebleni. Anafuata. Sasa sebleni kwa hiyo nyumba ya babu kuna sehemu ya kudumbukia hivi ya kuingia dining. Sasa ile amefika sebleni pale na ndo anaona tena kimvuli kile kile kinapotelea kama kinaingia wapi? Dining. Basi alivyohadisia watu wakamwambia, bwana labda marehemu kakasirika, wewe sungura zake umefanyaje? Umegawa. Na ilikuwa sio muda mrefu, akaenda kule alikogawa sungura, akamwambia nipeni wale sungura.
Mm.
Akapewa sungura. Kuna sehemu alizipata nyingine hakuzipata, akapewa wale sungura, akaita mafundi wao wa kurandaranda ambao akamsimamishia banda akawa anawaweka.
Mm.
Sasa huo muda ambao wanaendaga kukataga hayo majani ya sungura, wanatakiwaga wayakate yakiwa yamepoa, asubuhi sana au jioni sana.
Mm.
Sasa Mama Shukuru ni mtu anakuaga na harakati harakati zake. Unajua wamama wa kijijini hata kama ukimwekea kila kitu hapo, kama ashazoea kujishughulisha ataamka tu asubuhi, ataenda kwenye shughuli zake. Kwa sometimes anasahau kukata nini? Majani. Lakini anashangaa akifika nyumbani anakuta majani mabichi kabisa yaliyopoa yamekatwa.
Mm.
Anashangaa basi nani kaleta majani, anaweka kwenye banda, anaweka kwenye banda. Hiyo siku sasa Basilisa naye amelala akawa anaamshwa kwa sababu sasa jina lake lingine anaitwa Furaha. Yaani hiyo ni anakuaga na majina. Hiyo Furaha anamuita sana nyumbani, Basilisa ndo anamuitaga sana huko kwenye mambo ya uandikishaji wa vitu sijui shule sijui nini. Akasikia anamuita kabisa, Da Furaha, Da Furaha. Uende nyumbani ukakae na mama, mama analala peke yake. Kwa kilugha ni mtoto anamwambia.
Mm.
Uende ukalale na mama, mama analala heveni huko ndani. Analala heveni sijui ndio hivyo wanaosema. Yule akaona kama ndoto lakini akaendelea kulala. Alipoendelea kulala kama siku ya pili ya tatu, akamwambia nenda, akamuita tena, Furaha, Furaha, nenda ukamsalimie mama. Mama analala peke yake, nenda ukamsalimie mama. Alipofungua macho, yani alipokuwa anasoma chuoni ni kama kuna hostel na watu wa mtaani, alikuwa anakaa mtaani. Kwa hiyo ni chumba kimoja. Ila anafungua tu macho, anaona kuna kitu kina move faster kinatoka. Na mlango umefungwa vile vile.
Mm.
Basi akawa anampigia mamake akamwambia, yani leo nimemuota Shukuru, yani nimemuota vibaya kweli.
Mm.
Nitakuja kwa ajili ya kupalilia palilia kwenye kaburi lake na nini na nini. Mama akamwambia mimi mwenyewe nikiamkaga nakutaga majani yamekatwa. Nakuta yamewekwa kwa sungura na sijui nani anayefanyaje? Anayekata. Basi sasa akaenda mpaka nyumbani wakafanya usafi kwenye kaburi hivi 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 na hivi, wakaambia ambia wazee wa matambiko, wazee wa matambiko wakasema oh, marehemu sijui hajachukuliwa sijui kwa wajomba. Wenyewe mtu akifa anataka kumchukua kwa wajomba. Kwa hiyo tunatakiwa tupike mbege hapa, marehemu akafuatwe kwa wafidi, wanatoa wafidi.
Mm. Mbege. Mbege ni muhimu sana huko.
Ni muhimu kwa ajili ya kwenda kumchukua marehemu kwa wafidi, wanatoa wafidi.
Mm.
Wafije.
Wafije.
Wafija wajomba.
Wafija ndo wajomba.
We, kwa wafije.
Kwa wafije.
Ehe.
Sawa.
Sasa ushaambiwa tena mtu hajarudisha kwa wajomba, ndio maana mnaona spiriti yake. Na ukijaribu kuangalia ni watu wawili wameshaona hiyo hali. Wakaandaa hiyo mbege akafanywa matambiko, huyo mtu akaenda akafuatwa kwa wafije. Wakafanya fanya vile wanafanya hivyo. Wakaendelea. Sasa huku kwa Boniface ndo alikuwa bado hajawahi kupatwa na changamoto yoyote. Na ndo by that time alikuwa kuna mwanamke anaishi naye ambaye Alimpata pata tu huku Dar es Salaam.
Mm.
Akawa anaishi naye tu mdada. Mdada changanya na hela, as you know, money is everything. Kuna manzi tu alimpata akawa anaishi naye, anaishi naye, anaishi naye.
Mm.
Basi kwenye kuhangaika hangaika, kwenye kuhangaika. Ajui wazazi hata huyo mwanamke. Yaani watu wamekutana tu hapa town, kila mtu ana harakati zake, kila mtu ana harakati zake. Mefika huyo mwanamke wake kama hivyo, akawaga wakitoka wanarudi wamelewa hivi hivi na hivyo, wakatoka wamerudi wamelewa. Watu sana weekend. Wakapata ajali ambayo gari ilifinyika finyika. Lakini huyo Boniface alitoka aje hata hajakwaruliwa sehemu. Lakini huyo mwanamke yani hata kuna viungo hana. Yaani hiyo ajali kuna vile imempoteza, yani kuna viungo hana, amesagwa sagwa.
Mm. Mm.
Yaani ukiambiwa kwenye gari wako wawili afu kuna mtu ametoka mmoja, basi utaamini hata upande mmoja hana, labda kuna vile viungo hana. Lakini haitamaniki, yani imeng'onyoka ng'onyoka.
Gari yenyewe haitamaniki.
Lakini Boniface yupo very good.
Mm.
Yule mwanamke amefariki. Yaani mwanamke alifariki alivyosagwa sagwa hata hazikiki. Yaani amesagwa hazikiki.
Mm.
Kwa hiyo anazika siti, yaani akamtelekezea huko huko hospitalini. Kwa hiyo huyo babu sasa ndo anakuja anahadisia. Alikuwa na mwanamke wake ametoka kunywa pombe akapata ajali, huyo mwanamke akafa pale pale, akamtelekezea huko huko. Siku zikazidi kwenda, babu ndo anazidi kuboresha, ananunua viwanja sehemu mbalimbali, anajenga.
Mm.
Anajenga kwa kwenda mbele, anajenga nyumba, anajenga nyumba, anajenga nyumba. Lakini ndugu zake wakimwambia atupee mtaji wa kufanya kitu hawapi.
Mm.
Anawaambia kama unataka nyumba ngoja nikujengee nyumba. Akamjengea kaka yake ambaye alikuwa anaishi hapo hapo kwake, ambaye alikuwa ana mke. Akamjengea nyumba, akamwambia kakae kwako. Dada zake huko huko alipokuwa anaolewa, akawajengea nyumba wakawa wanakaa. Maisha yanaendelea kwenda, maisha yanaendelea kwenda. Huyu Kishito sasa ndio biashara yake imekuwa wide. Karibia Tarakea nzima anauza maandazi yeye. Yaani ni anauza maandazi na anakaanga peke yake.
Mm.
Yaani anakaanga maandazi. Sasa kuna friend wetu mmoja tulikuwa tunajuana naye. Huyo friend alikuwa ni mtu wa Tanga. Familia yake wakahama, mwisho wa siku wakahamia kule nyumbani.
Mm.
Alikuwa anaitwa Hemedi. Huyo Hemedi ni Muislamu, anaswali hivi hivi na hivi. Siku moja akawa ananitania mimi. Si unajua vile machalio wakikuaga na mamanzo anakatiana masiala masiala, kwa rafiki yangu wa masiala masiala mengi.
Mm.
Siku moja akaniambia, unajua kwa nini yale maandazi ya ule Kishito tunayala sana na ni matamu sana, yani ukikaa hivi mchana ukiwaza nipike ugali na mboga unaona ngoja nikanunue maandazi.
Mm.
Mimi nilipita kwa usiku saa 5 juzi. Nimetoka kwenye harakati zangu, nimekuta familia yote inakanda maandazi na miguu, inakanda ngano kwa miguu.
Mm.
Huyo Ahmed ndo ananiambia mimi, nikamwambia ai, wacha, sio kweli. Ananiambia mpaka huyo mtoto wao mdogo ameamshwa, amekaa kwenye ngano, mtoto mdogo anatambaa. Ngano imewekwa kwenye baraza, yani kama kibaraza, si unajua kibaraza. Ngano inakandiwa pale, wanaipiga masantula hivi, wanaikanyaga kanyaga.
Wanaipiga masantula.
Mimi nikamwambia Ahmed, wewe ni muongo, sio kweli, ndio mnavyoonaga biashara ya mtu ikishamiri ndio mnavyoanza kusema.
Mm.
Akanambia mimi huko Tanga kuna mzee nafahamiana naye, huyo mzee ana dawa yake, ukipaka tu kwenye uso hivi unaona kila kitu kwenye uhalisia wake. Yaani hata kama kuna mtu yupo uchi lakini unamuona amevaa nguo unamuona. Mimi nakwambia kwa sababu ni mtu alikuwa ananikatiaga sasa kwa kipindi hicho mtu anakuaga na nitakaga.
Anakukatia.
Ehe. Sasa mimi nikamwambia sawa nipee, alafu twende tupite hapo kwenye maandazi. Stori zao watu kufa ziliishapita, ni kama mwaka ingine. Hivyo hivyo tu zile kwenda kwa baba hivi na hivi. Kweli tukatoka uwanjani, hapo uwanjani ni sehemu pana network kubwa. Kuna uwanja uko hapo nyumbani una network kubwa, yaani ukienda kudownload kitu ukiweka tu hivi kinajaa.
Chap.
Kwa hiyo ule uwanja unakutaga hawa watu ambao sijui wana download movie, sijui wanatumia nini nini nini. Sasa by that time bro nimefuatana naye mimi, yaani kwa baba mtu ambaye nimefuatana naye ni bro ambaye tuko kama the same age. Yeye anakuaga mpole paka anaboa. Yaani ni mtu mpole, yaani hata ukimwambia wewe enda uoshe masahani anaosha. Wewe enda udeki anadeki. Na
Amenizidi mimi upole huyo.
yaani ni mpole over na ni daktari by professional. Kwa hiyo mimi kwa na tabia ya kumpelekaga speed. Twende uwanjani tuendee movie kwenye laptop yake tu download movie.
Mm.
Tumekaa uwanjani tu download movie na muona na Ahmed naye ako na simu yake ana download movie. Nikamwambia bro, huyu kaniambia bwana alipita kwa Kishito, eti kwa Kishito anakandaga maandazi kwa miguu. Kwa sababu ni eneo tu la jirani.
Na by that time hakuna mtu anayejua behind the scene ya utajiri wa Kishito, Boni na huyo. Tunajuaga tu ni marafiki wamefanikiwa basi. Basi tulipokuwa download movie pale ilikuwa ishafika saa 4, bro akasemaje hiyo dawa si anayo, tukitoka hapa tupake tuendeni. Emedi akasema it's okay, mimi nitawapa. Kwa hiyo akawa amekuja amekaa hapa, mimi niko hapa, bro yuko hapa, yuko hapa, tuna make story. Na huyo Ahmed alikuwa ana ufahamu fulani hivi kuhusu vitu vya nguvu za giza. Kulingana na amesoma madrasa, changanya na huko Tanga anapokaa, wazee anakaa nao. Alikuwa ana ufahamu mwingine hivi wa spirit things, hizo vitu za kiroho alikuwa anazijua. Kwa hiyo tunaweza kukaa pale uwanjani, muda akatuambia tuondokeni, kuna watu wabaya wanakuja. Yaani ana hiyo kitu. Na nyinyi mnakuwa muone, lakini yeye akishapaka hiyo dawa anawaona kabisa huyu mtu fulani, mtu fulani. Kwa hiyo siku aliposema swala la maandazi tukawa tume get prepared. Movies zilivyoingia tu hivi zimetimia. Nakumbuka tulikuwa tuna tabia ya kufuatilia sana movie moja hivi ya Oliver Queen. Movie fulani inaitwa Arrow ya Oliver Queen ya mzungu, ndio kipindi tutafuatilia sana movie ya Oliver Queen.
Aro
Arrow. Si kwa episode ya ngapi tunaingojelea, yani tumeshaweka mabando zetu. Ilivyoisha tu tukasema tunapita hapo kwa Kishito tunaondoka kwetu. Tulipofika pale ilikuwa kama majira kama saa 5:16 hivi usiku.
usiku
Tumetoka hapo uwanjani. Akatugia kama mafuta kweli, sema alikuwa ananukia nukia vile ameungwa ungwa wenyewe wanajua, tukapaka tu kwenye uso hivi, tukafika pale kwa Kishito. Believe it or not, ni watu walikuwa kweli uchi wanakanda ngano kwa kuikanyaga.
ambao nyinyi mnawatambua hawa watu.
Tunawatambua ni Kishito, mke wake, kuna mtoto, dada yake Kishito, mama yake Kishito, baba yake Kishito. Yaani tena bora watu wote, huyo baba yake Kishito ni mlevi, hata miguu haioshagi na ndo anakanyaga kwa nguvu yani kwenye baraza. Yaani tumekuta isha suguliwa suguliwa imekuwa vizuri, yani sinachanganywaga changanywaga alafu ndo imewekwa chini sasa ndo wanaiweka kwa sababu anakaanga maandazi mengi. Baraza nzima nyeupe imejaa lingano, watu wanapita kama wanapita kwenye godoro. Mpaka watoto wengine wamesinzia, lakini kazi ni moja, lazima ngano ikandwe. Lakini watu ambao nilikuwa na nilivyoona mimi kwa muonekano wangu ambao walikuwa kwenye ufahamu ni huyo Kishito peke yake, lakini wengine kama walikuwa wamepumbazwa, walichokuwa wanakifanya kama walikuwa hawakielewi, sio kwa hiari yao.
Si kwa hiari yao.
Yaani huyo Kishito ndo alikuwa uchi wa mnyama. Huyo mke wake alikuwa amevaa tu nguo ya kulalia. Au wengine, yani kila mtu vile ulilala ndio utaamka kwenda kukanda ngano. Mimi ndio idea ambayo nilipata. Bro alibe shocked kishenzi, mimi mwenyewe nilibe shocked sana. Nilishangaa. Ngano inakandwa. Mimi nakwambia si niliwaambia. Ndio maana maandazi yanatoka sana. Yaani yeye aliamini kwamba ile staili ya kukanda ngano ile ndio inapelekea yani andazi laini, yani ukilifanya hivi andazi.
Maandazi yanakuwa matamu kama miguu ya babake na Kishito.
Na imagine ile miguu iko na gaga, watu wanakwambia hiyo miguu unaweza ficha huko 50. Hiyo gaga vile imechimba ukiweka shilingi 50 au ioni, au ukiweka miguu yote kwenye ndoo maji yanaisha, yani maji yanaisha kwenye hiyo ndoo.
Yana kama umeweka sponge.
Ehe. Sana ndo sasa baba yake unaambiwa ndo mkanyagaji bora kwa sababu baba yake ni giant. Yaani ni kitu tu niliona kwa macho yangu, si kuota, sio kufanyaje, niliona kabisa hivyo. Na kwenye kibaraza chao kuna kama krili fulani hivi inafunga. Kwa hiyo ile krili wanakuaga wameifunga, alafu hiyo ngano. Kwa sababu unashangaa saa 12, saa 11 maandazi ya moto yapo. Wanakanda unga saa ngapi? Maandazi mengi hivi. Wanafanya saa ngapi? Hawana kiwanda. Ni huyu mtu mmoja. Ndio hiyo siku tukaona hiyo show. Tukafika nyumbani tunaangalia movie ya Oliver Queen hata haingii. Sijui habari na Velocity sijui ni nini. Hakuna mtu anaelewa. Bro ananiambia yani yale maandazi tumekula yale. Na mimi mwenyewe nawaza yani hayo maandazi ninayapigaga. Yani ni maandazi siwezi hata weka 500 nikisha yakumbuka vile anani run. Yaani kwanza yakiwa nakaangwa mtaa mzima unasikia mtu fulani anachoma maandazi.
Yananukia Kishito hicho.
Yananukia. Kishito ni kifupi kina jalo lake refu, ukienda hata kikuongeleshi. Unasikia tunataka mangapi? Yaani uko busy, yani hataki kukusubirisha habari. Yaani ni mtu upo faster faster huku kuni zinawaka maandazi. Hoda gari zinakuja hapo. By that time kukua kuna gari zinakuja hapo, si hivi, achana na kirikuza saa hii. Gari zingine pikipiki, mtu anakuja anachukua hata ndoo tatu maandazi anaondoka nayo. Yaani yeye kwake maandazi ni kuanzia asubuhi mpaka asubuhi. Yaani asubuhi mpaka saa 9 ndo maandazi yanapikwa. Akishafunga hapo apiki tena. Kesho yani ndo biashara yake. Genge tu ndo lipo na cherehani mke wake anashona. Kwanza hiyo siku sasa Nikiagizwa kwenda kutafuta maandazi nyumbani mimi si nishayaona, naenda kuleta maandazi sehemu nyingine, watu wanakususia wanakutukana nayo.
Hawataki hayo maandazi.
Kwani Kishito hajapika maandazi wewe pumbavu, mbona umeleta maandazi ingine inakaa ya kupigia mbwa? Enda kwa Kishito leta maandazi hapa. Unamwambia mama maandazi ya Kishito anakandwa na miguu, mama hakuelewi. Anamwambia anakandwaje na miguu? Usiongee, kaniletee maandazi ya kwa Kishito. Unaenda unamletea maandazi, lakini maandazi ndio anakandwa kwa miguu. Na mama haamini ushirikina. Aamini. Anakwambia watoto mimi nimewafundisha waache wafanikiwe. Ndio kitu tunaombea. Wameshafanikiwa, acheni kuwasema. Yaani mama alikuwa hapendi kuona mafanikio ya mtu waanze tu kusema ah, sijui kafanyaje, sijui kafanyaje. Mama alikuwa anapenda. Basi kila siku mwanae huyo anamwambia, huyo ambaye ndo kaka yetu wa mwisho, anamwambia mama, mimi nimeona. Na by that time bro alikuwa hayuko internship, ndo alikuwa ndo ile kipindi unafanya kazi hospitalini huku bado upo mafunzoni. Kwa hiyo alikuwa huko hospitali moja hivyo inaitwa Ngoyoni Hospital. Sasa kutoka huko nyumbani mpaka huko Ngoyoni kidogo pana distance, lazima upande gari kila siku. Kwa hiyo alikuwa anaishi na mafriends zake maeneo hayo. Nyumbani kule Tarakea kwa anakujaga weekend kwa weekend. Akaambia mama, mimi nimeona jamani, huyu si chizi au mandazi kweli anakandwa na miguu. Mama anasema msiniharibie asubuhi yangu na kazi nyingi, nahitaji mandazi ya Kishito mezani basi. Basi ndio unaleta mandazi ya Kishito, anakula. Ndugu wengine wanakuja wanakula hadi hivyo. Ukileta mandazi ya sehemu nyingine watu hawakuelewi. Tukakaa tukazoambia sasa tuko na bro, tukamwambia sasa tutamuimprovia mama vipi? Mama mnaweza mkamuimprovia mkampanga ndio, kwa sababu mama yetu naye ni msela msela, si mama mkali sana. Lakini saa 5 unampata wapi mama? Kama yupo kazini ni amelala anakoroma. Aya, huko kwenda kumuonesha saa 5 mandazi yanakandwa utaona saa ngapi? Basi hivyo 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 siku zikaenda. Mama kuja kujua kwamba yale mandazi yanakandwa na miguu, tulikuwa tunatoka mkesha wa Pasaka. Tumeenda kanisani. Kanisani kumekuja kuja fujo, mara watu wanamulika padri, mara watu wanarusha hapo, unajua vile misa za usiku zinakuwaga na watu wauni tu. Mama akakasirika akasema tuende nyumbani. Nikamtafuta Emeji, upo wapi? Kwa sababu nipe yale mafuta, niko na mama njiani tunaelekea nyumbani, nataka nimpitishe kwa Kishito. Na ndio Pasaka ndio maandazi yatalika kuliko siku zote. Yaani kwa hiyo ukandaji uko heavy. Akaniambia niko sehemu fulani, tukakutana naye akamsalimia mama. Mama ana tabia ya kunitaniaga mkwe mkwe. Akawa na tabia ya kumuona Emeji ananiambia mkwe wa Kiislamu. Mimi naambia mimi siwezi enda service. Sasa ananiambia mkwe mkwe mkwe. Basi akanipa yale mafuta, nikamwambia mama, hebu paka mafuta uone anavyonukia, paka usoni, kesho asubuhi utajisikia vizuri sana. Na mama ni mtu anapenda vitu kama hivyo, vitu vya yaani kama wewe ni mtu urembo urembo, ukimletea kitu cha urembo anakibelieve. Nikamwambia hebu paka mafuta vile ananukia malaini, akapaka vizuri. Mama anataka tupite sehemu nyingine, anakwambia njia kwa Kishito ni ya uchochoro uchochoro sana, na mimi target ni kumpitisha hapo kwa Kishito aone nini maandazi. Nikamvuta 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 mpaka tukapita kwa Kishito. Ile tumefika tu hivi akaniambia unaona kile kitu? Mimi sasa sikupaka. Akaniambia unaona kile kitu? Nikamwambia kitu. Akaniambia wanakanda unga na miguu. Nikamwambia mimi sioni bwana. Acha kuniambia vitu vya ajabu. Ananiambia wanakanda unga na miguu, haki ya Mungu. Uone? Mama paka akasogea pale.
Kibaraza chao kilikuwa ni kipo nje tu wazi njiani, barabarani.
Kipo nje, kipo nje, yani hakina ukuta wala nini. Yaani na ni njia ambayo sio rasmi, ni wanapita wale majirani ambao mnafahamiana. Lakini mtu mwingine akija anaambiwa hamna njia. Sio njia ya kupita watu. Wale tu maneiba mkiwa unatokeza huko kwako unakatisha tu hapo. Lakini sio njia ya kusema eti strange person ya upita hapo uende wapi? Hamna njia. Kwa hiyo sisi majirani ndio ukipita hapo unasikia mtu wa Kishito mimi napita, wifi. Haya pita. Na yeye akija kwetu anasema anapita mimi mke wa fulani. Kwa hiyo unajua kabisa huyu family friend. Lakini si eti njia ya kupitisha watu. Kwa hiyo sisi tukivuta ndo mama ananiambia, mimi naambia sioni. Mama ameenda mpaka pale kwenye chuma. Anawagusa hivi anamwambia Kishito, Kishito, Kishito haelewi. Na hiyo siku mpaka majirani wa kina Kishito walikuwa wanakanda unga. Yaani majirani wa hapo jirani. Mama kila anavyowaita kwa sababu ya Pasaka.
Kwa sababu ya Pasaka.
Tukafika nyumbani mama ndiye anatapika. Namwambia nini? Anakwambia Kishito wanakanga wachafu, unajua wachafu. Miguu mama anakwambia miguu michafu. Sasa mama ndo anakuwa anamsema sana baba yake na Kishito. Kwa sababu ya huo msepeto wake, ana mguu msepeto mkubwa hivi hapo ndo una magaga, alafu ndo huo mchafu umetoka kwenye pombe. Unapekua ndo ana yaani sasa ndo anakanyaga, yaani ndo kreda la kusaga afu wengine. Mama akawa anasema nisione maandazi ya kwa Kishito humu ndani.
Sasa bro yeye alikaa paka ibada ya Pasaka, aliishi kiuniuni hivyo hivyo kanisani kwa sababu ni kijana alishazoea, lakini mama kelele zilimfanya akakasirika tu akaamua tuondoke. Basi bro akaja akasema nini? Akamkuta mama anatapika paka tunakaribia kwenda hospitali. Yaani anatapika paka anatapika njano. Mama akasema nini? Ngambia nimepita naye kwa Kishito kaona, sasa tunamwambia anakataa. Basi tuka yale mandazi yake sasa hatu yali tena. Lakini sisi tukaamini utajiri wake ni kwa sababu anakanda mandazi kwa miguu. Siku zikaenda, siku zikaenda, siku zikaenda, siku zikaenda. Kilichokuja kutokea bado wakina mamake Basilisa na huyo Basilisa bado anaonaga ile spirit ya Shukuru ndani kwao. Usiku wanakuambia wanasikia vitu vinadondoka kama vikombe. Wanaenda wanakuta kimesha pasuka. Basi wakirudi kulala anamwambia anasikia anamwambia mama mimi na kiu. Mama na kiu nataka maji.
Mm.
Anasikia kabisa sauti ya mwanae. Inamwambia mama mimi na kiu nataka maji. Sema alikuwa anamwambia kwa kilugha. Mama yake anaendelea kuweweseka, anaendelea kuweweseka, anaambia majirani mwanangu yupo. Mimi nahisi kabisa mwanangu kuna sehemu yupo. Mbona aondoki? Mpaka inafika sehemu anasema, anamwambia Shukuru mwanangu kama umeondoka niache, usiwe unakuja tena, mimi naweweseka. Mara akikaa anasikia kwenye masufuria kuna gongwa usiku. Naambia mama mimi na njaa.
Mm.
Yaani anaanza kusikia na njaa kwenye ndoto. Akiamka ndo anakuta masufuria yamefunuliwa funuliwa jikoni huko, au anasikia kelele alafu akifunika akirudisha, akifunga mlango wa jikoni akienda akilala, sauti inamwambia mama, mbona umefunga mimi sijala na njaa. Mtoto anafanyaje? Anamwambia. Basi hizo spiriti zikawa zinaendelea, spiriti zikawa zinaendelea, spiriti zikawa zinaendelea. Kilichokuja kutokea, wakaenda kule kwa yule mzee kwa sababu aliambiwa mpaka maelekezo mengine atakavyofanyaje, atakavyotokea. Wakaenda yule mzee akamwambia kwamba kipindi cha kutoa kafara, yaani msimu ulishabadilika, ni kama mwaka mwingine msimu ule tena.
Mm.
Akaambia kwamba ule mwaka mwingine umeshabadilika, kwa miaka mitatu itatakiwa mwe mnatoa kafara ya mwaka mmoja, mtu mmoja mmoja kila mwaka, au kama unaweza kutoa wawili au watatu itakusevu miaka mingine, lakini kila mwaka lazima ufanyeje? Utoe kwa kuanzia mpaka taratibu nyingine zitakapofanyaje, zitakapotokea. Babu yeye akakataa, akasema atoe rafiki. Akamwambia hapana, si tutakwambia tena, utabeti tena kama ambavyo ulibeti kwenye kioo,
Mm.
la sivyo si tutakupangia, lakini awe ndani ya familia, watu wenye damu yako, asiwe mtu mwingine. Kina Boni wakajadili jadili, Boni akawaza ambavyo nimeshakuwa na magari, nimeshakuwa na kila kitu, nikaanze zero, nifulie nirudi kijijini, never. We niambie tu nani unamtaka. Boni akaambia, kwa sababu Boni mtu wa kwanza alofariki ana maumivu nini, ule mwanamke ambaye walijuana juana tu akapata ehe.
Ni shemeji.
Yaani lakini so mtu wa kusema sijui hivi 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 hivi, yaani ni mtu tu, sio mtu wake wa karibu wa kumuuma kiasi hicho. Kwa hiyo akaona ize.
Mm.
Huyu Kishito mwenyewe akaona ize.
Kishito alifariki mama yake.
Alifariki mama yake mwanzoni. Huyu Boni ndo alifariki, mwanamke aliyokuwa na mahusiano naye ndo alipata ajali akafariki pamoja na shemeji yake kwa siku tofauti tofauti.
Mhm.
Babu akakataa, babu akamwambia mimi nipo tayari kurudisha kila kitu, lakini siwezi kuendelea huwa ndugu zangu. Siwezi. Mimi nipo tayari kuanza kutoka zero. Wenzie akamwambia sasa si utatutangaza, sisi tutakuaminije? Tutakuaminije? Sisi hatujachoka, sisi tunaendelea. Ila tumeisha ziona mtu maisha tumeisha yaona.
Mm.
Sasa unatuambiaje habari za kwamba hutaki tena?
Mm.
Huyu mwingine anamwambia wewe ndugu zako tu, mimi mama yangu tayari. Si unajua ile. Anajaribu kumuonesha uzito kwamba mimi mbona nimemtoa mama, wewe ndugu zako tu.
Mbona mimi mtoa mama? Yeah.
Basi huyo mtu akamwambia basi, akasema mimi siwezi nikachagua eti mtoe sijui ndugu yangu gani, sijui mtoe ndugu yangu gani, mimi sitaki, wewe fanya utakachoona wewe. Lakini roho inaweweseka, yani maumivu. Alafu sasa wenzio wanamwambia kwamba kama wewe unaachana na hili swala, ufe wewe. Hatutaamini kama siri yetu itakuwa salama, kama stili wewe utakuwa upo. Utuone sisi tuna magari na kati tunajua kabisa magari tumeyapataje.
Mm.
Hatutaki. Wakawa wanamwambia yule mtu kama wewe anaachana na hili swala, ajiue yeye mwenyewe au mumuue, ili sisi siri yetu iendelee kufanyaje? Kuwepo. Yule akamwambia basi nyie toeni yoyote tu ambaye nyie mmeona, mimi sina tena nguvu ya kuchagua. Nyie toeni mtu yoyote ambaye mmemuona.
Mm.
Huyo babu alikuwa na mdogo wake
Mwingine.
mwingine wa kiume.
Mm.
Yeye alivyomalizaga shule, yeye alikuwaga ni mtu wa kuuzauza mbege. Yaani anatengeneza tengeneza sehemu, anaweka machubuku yake, analeta labda mbege labda dumu moja anauzauza hapo.
Mm.
Mwisho wa siku akawa amefungua kijibanda chake, kiduka fulani hivi.
Kiduka duka ambacho na mwenyewe alikuwa anauzauza mboga za majani, nyanya, ni lakini ndo mtaa umefungwa na kishito. Mboga watu wote wanaenda kununua kwa kishito. Wewe mboga zako mpaka zitatepeta lakini hakuna anayenunua. Lakini akawa anaendelea kuuzauza, kuuzauza, kuuzauza. Akawa anaitwa Rafa. Rafael. Anauza, anauza, anauza. Sasa na huyo alipofungua ndo jirani yetu kabisa. Yaani ukitoka nyumbani kwetu hapa palikuwa pana eneo liko wazi, pale ndo alikojenga hicho kibanda chake. Kwa hiyo alikuwa hiyo biashara alishafanya kama miaka miwili hivi mitatu. Akawa amejiwekeza. Pia ni mtu ambaye anaendaga kulima kibarua. Una mahindi yako labda unataka kwenda kupalilia, unampa shilingi 6,000 au 7,000, anaenda kupalilia kuanzia asubuhi mpaka saa 9. Kwa hiyo ni kijana alikuwa na haso sana kwa have a good life. Hiyo siku ya siku akawa anatupigia story, anatuambia kwamba mi nimeshawekeza hela yangu, nataka kwenda kununua pikipiki Moshi mjini. Pikipiki yangu Toyo, nifanye bodaboda. Basi tukashauriana shauriana kwa sababu ilikuwa ndio sehemu mimi nashinda, yani nikikuwa sina kazi, si ni hapo tu nyumbani, naenda kupiga story huko.